Ukishahusisha hiyo, listen, ukishahusisha hiyo,
Subiri basi, mimi nataka nikupe pongezi. It's just a compliment.
nisikilize basi. No comments.
Sasa no comment nini?
No comments what?
Siwezi kuongea
Hajasema kitu bado.
Sijaongea chochote.
chochote kuhusu.
Mimi nilikuwa nakupa compliment.
Badilisha topic bana. Let's talk about my music.
Hajasema kitu bro.
Subiri,
Sina muda bana.
You are not proud of it?
subiri basi, acha tumalizie.
Hauko proud na hiyo labda?
Thank you. Thank you, yes.
No comment.
Kuna kitu hakipo sawa about that?
No comment.
Hujalisikiliza lakini swali la mami. Wewe liulize, alafu asipolijibu poa.
Alafu atuambie. Ni umekuwa na ukaribu wa uko vipi, yani ukaribu wako wewe na baby mama wako? Kwa sababu story ambazo zilikuwepo ni kwamba Izzo Business baada tu ya yule bidada kupata watoto kidogo na mahusiano ndio yakawa yameishia hapo, kukawa kama kuna misunderstandings hapa na pale na nini, alafu watoto wakali, watoto wazuri, watu wakasema Izzo anakwama wapi?
Kwa sababu unajua kila mtu anaweza akadefine kila ambacho yeye anatunga, na mimi nafikiri ni vizuri kwa mtu kubaki na ukweli wake ambao yeye anaamini, lakini inabidi watu wafahamu kwamba na wazazi na mama na baba sio wajinga, sio wapumbavu, ni watu ambao wananishauri, ni watu ambao wanajua uchungu na wanafahamu struggle, au sio? Kwa hiyo kuongea deep kuhusu hiyo issue siwezi na sidhani kama naruhusiwa. Acha ibaki tu kwenye familia.
No, okay, so ni family thing zaidi.
Yeah.
Hapo mami, kwa kukurahisishia hizo, kama kagoma kubonga, utaenda upande wa pili kule, atakuelezea.
Yeye atasema.
You know, Izzo don't want to speak about this just because ABCD. Tuanze tusikie hiyo joint ambayo kashiriki.